Nisikize vizuri. Amka usingizini. Kama ni mwanamke, kama ni mwanaume. Ukiona mtu hataki anakuvuruga, anafanya hiki, anafanya hiki. Nataka nikwambie, kaa tafakari, si Mungu akupe maamuzi moyoni mwako. Bora usiwe na hila, usiwe na chochote. Kwa sababu gani? Sisi wanaume, nisikia mtu mmoja siku moja akaongea kitu kizuri, kitu ambacho nikastadi, nikachupima. Akasema mwanaume aliumbwa kwa udongo. Kwa kuna mambo mengine yakimjia huwa anayeyuka akishindwa kustahimili. Na hawana maneno mengi wanaume. Na ni mwanamke aliongea. Akasema sisi tuliumbwa kwa mfupa wa ubavu wa Adamu. Kwa sisi tuko strong, tukiamua kumsimamia mwanaume ananyoka mpaka anaweza hata akafa. Nikasema huyu alipata ufunuo. Na ni kweli. Kwa hiyo sasa nataka nikwambie, sikiza vizuri nikwambie. Kitabu cha Luka. Naomba tusome kitabu cha Luka 24. Utaona Yesu hapa anasemaje. Bwana asifiwe. 14:24 samahani. Luka mtakatifu 14 mstari wa 24. Naomba nikasome. Lazima ukae kwenye maandiko. Yesu aliwahi kusema akasema, kwa nini hampotei? Kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Ndio maana tunapotea na tunakufa kabla ya muda. Mungu akusaidie ujue uingie kwenye mahali sahihi, uingie kwenye ndoa sahihi, kuanzia unamsihi Mungu akupe. Kuna wakati mwingine hata ndoa pia sio mpaka ufunge na kuomba. Kuna maboma ya kuangalia kwa macho ya damu na nyama. Wazazi wetu wengine huko nyuma watu hawajakumjua Mungu, hawakumjua Kristo wala Muhammad, lakini walioa kipagani kwa mila zao, na ndoa zao zilikuwa zinadumu, zina siri, zina unyenyekevu. Mwanamke pesa hata kuongea mahali, kwa sababu walikaa kwenye misingi ya maadili ya baba na mama. Hawezi kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nianze mstari wa 26 kwa ajili ya muda wangu mpenzi mtakatifu. 14 mstari wa 26. Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake. Sikia, mtu anayetakiwa mche Mungu haangalii nyuma, anayemfuata Kristo. Sikia vizuri. Sikaekee hapo umekaa umefunikwa na wingu la mafundisho ya kukutaabisha, unakufa hapo na ukufa kiroho, unakufa kimwili, na mbinguni huendi. Kikaa kwa uchungu, kikaa na ghadhabu. Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Niishie tu hapo. Kama mke wako utampenda na kukwaza mpaka utakapomwacha Yesu, hutaingia mbinguni wewe mama, wewe baba. Kama unapenda mume wako kuliko Yesu, hutaingia. Lakini nataka nikwambie hivi, wale watu ambao wamekwisha kumjua Mungu, au mmoja amemjua Mungu, mmoja hajamjua Mungu, katika mmoja akamjua Mungu mwingine, ndio kama ni mafundisho mimi nasemaga kuna kuwalio wakati kutoka wana wa Israeli Misri, Waebrania wale, kuna waliozaliwa Misri na kuna waliozaliwa njiani, kuna waliozaliwa kule Kanani. Kwa hiyo kuna wale ambao wanakokea njiani katika safari ya ndoa hiyo, wale ambao wanakokea njiani wanaweza wakapata kale kanema kakuokolewa, mwenzake akamuokoa yule. Lakini sikiza, nataka kumalizia hapo, nisitegee sikio vizuri, nitazame vizuri. Mimi sifichi fichi kukaa kwenye mafundisho manyonge yanayoua watu. Maana watu leo wamefanya ndoa ni mradi. Unakuta mwanamke ameolewa na wanaume watatu wanne na wote wamegawana nao mali. Anakuwa tu kazi yake ni kuolewa, kuingia kwenye ndoa ili tu awatapeli, achukue aondoke. Baadaye akija kuchoka anakula mali amezaa zimeisha, kuja tena kukaa tena kwenye ile mali mwanaume atafuta. Sisemi tu wanawake peke yao, lakini hata kuna wanaume wanachukua mali zao kula na mahawara, wakizikiisha wanarudi kwenye familia tena wanapokelewa. Muache hizo tabia. Kama umeamua kushindwana, muachane hiyo kesi, utajuana wewe na Mungu siku ya mwisho. Lakini msitaabishane mpaka kuharibu familia. Ndio chanzo cha machokora kwenye familia, chanzo cha magonjwa, chanzo vuruga familia zote mbili, kwa sababu yenyewe watu wawili. Kwa nini? Na mnasema mnamjua Mungu. Kaeni kwenye msingi wa Mungu. Misingi ukiwa bora, shetani hawezi kuharibu ndoa. Bwana akubariki. Naomba nisome Korinto wa kwanza 7 kwanza ile mstari wa 15. Bwana asifiwe. Naomba nisikize vizuri hapa Paulo anasemaje. Sikulazimishi kwamba au sikufundishi uishi haya, lakini lazima uyachambue, soma kwa utulivu na wewe Mungu akufupe mafunuo. Kwa sababu kuna watu wanajua kwamba ndoa ni kile cheti. Hapana. Ndoa ni amani na utakatifu, hasa katika tendo la ndoa. Ndio maana katika Waebrania anasema ndoa ni heshima na malazi yawe safi, na wote waseme amen. Lakini hapa Yesu kule kwenye Mathayo 5 anasema mzaliwa baba na mamaye kufa na afe. Lakini hapa anasema mtu atakayempenda baba yake au mamaye au mke wake kuliko mimi au nafsi hanistahili kuwa mwanafunzi wangu. Kama unamwacha, unaweza kumwacha Mungu, kumwacha Kristo kwa sababu ya mume wako, kwa sababu ya mke wako, badilisha mtazamo. Nimekuja leo kwa habari nikuonye, nikukemee, nikuambie. Kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili 4 inasema karipia, onya. Karipia, kemea, onya.
Sawa? Ninakwambia usije ukamwacha Mungu kwa sababu ya huyo mume, kwa sababu ya huyo mke. Sio ukamwacha kwa sababu, sio ukamwacha Yesu kwa sababu ya babako na mama yako. Maana Yesu ndiye njia. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6. Yesu ndiye njia, hakuna atakayeingia mbinguni bila Yesu. Haleluya. Usinichukie. Napenda ukae vizuri. Na hata mimi nilipita kwenye masomo, nilipita kwenye mafundisho, nimefundishwa na Kristo live kwa maisha yangu. Ndio nakufundisha. Sababu nilifika mahali hayo ninayokuambia niliyapita. Uchungu, huzuni, kuugua, nimepata mpaka mafunuo nikaandika na kitabu. Bwana asifiwe sana.